My husband and I'm pregnant.
Uko na mimba?
Yeah, 6 months.
Unataka?
Nipende.
Unanipenda kama nani? Mimi sitaki. We.
Gosh, huyu ni brother yangu unafanyia hivi.
Ni nini ananipea?
Sasa mbona umfanyie hivyo?
Ni wewe unafaa kunipea ama ni yeye?
Mbona ugonge? Mbona salimia huyu?
Babe, like seriously? Like seriously? All this year hujani miss mimi?
Sasa unanibeb na hata huwezi msalimia. Si umsalimie kwanza ndio ujue ni nani.
Huyu ni nani kwangu? Namsalimia kama nani?
Msalimie kwanza then you will know what next.
Kama wait, kuna hapa. Nani hamtaki kusema ukweli hapa? Jikuna hapa. Hapa kwa ni mguu. Najua ujinga yenu sitaki.
Na si mlisema hamwezi fanyiwa kitu?
Walisema hivyo, jikune.
Walale chini kwanza.
Laleni chini, jikune, jikuna hadi mlale chini mkauke. Mimi ujinga sitaki. Jikune wewe. Zangu.
Unataka nikupea pesa ngapi?
Pesa yenye ulibuy nao shamba ni ngapi? Unaniuliza wewe mjinga pesa ngapi?
Na usianze heshima.
Si wewe ndio unajua nataka vitu zangu back.
Sasa bro, unaanza kukasirika na uko na vitu ya
Unanitusi mimi mjinga. Unanitusi mimi mjinga. Mimi ni
Mjinga,
wenyewe.
mjinga. Mimi ni mjinga.
mjinga. Ewe.
Sawa basi. Acha tuone ujinga wangu utafika wapi.
Utadu, utadu.
Bro, unajua?
Nataka vitu zangu.
Tutaona mimi na wewe nani mjinga.
Si tumekuja hapa utupee vitu ya Moraa bro.
Anaanza kunitusi msichana mdogo kama huyu anaanza kunitusi mimi.
Si kukutusi.
Nini?
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am Anga Ondieki Kenya. For those who are coming for the first time, naomba make sure you subscribe, and for the returning subscribers naambia I love you so much. So manza, last time tumekuwa hapa na daktari, tulikuwa na Moraa, tulikuwa na Benja. So daktari mliona alipeana siku 2 kwa Benja aende alete vitu ya Moraa. So daktari aliniambia huyu jamaa anataka kukutana na sisi, kuna kitu ameleta. So before tuende into nafsi kwanza, wacha kwanza tujue kila mtu akwaje. So kwaje Moraa?
Leo niko poa.
Uko poa kabisa eh?
Niko poa juu vitu zangu ni kama zinarudi back.
Eh.
Yeah.
So na Benja uko aje?
Ah, mimi siko mbaya, niko tu sawa.
Okay.
Ah.
Na nimeambiwa ya kwamba kuna umetuita meeting hapa na siku 2 ulipewa zimeisha, na natumai ya kwamba umeleta vitu ya Moraa, sio?
Kuna venye niligundua mnanisumbua sana, hata vitu zangu zizifanyi vizuri. Nilikuwa napata najaribu kufocus na kitu moja hivi, napata mshanipigia simu, sijui mara mnataka kupatana na
Sasa si
Lazima usumbuliwe kama uko na vitu za watu, lazima usumbuliwe.
mimi. Sasa si unaona?
So 2 days imefika ni kama hebu my things nione.
Umeleta hizo vitu?
Ha, hizo vitu unajua, tulia kwanza. Tunafaa tuongee na yeye. Maybe naweza taka hata kumuongezea kakitu juu, si lazima nimrudishie pesa zake peke yake, naweza taka kumuongezea kakitu juu. So,
Unamuongezea kitu gani? Si yeye anataka vitu yake tu.
Sasa unaongeza nini? Nataka zile exact vitu zangu exact. Sitaki uniongeze hata. Nataka that exact. So my money back, all my things back. Hopes uko nazo. Sitaki my excuse. Sitaki.
Naweza taka kusaidia. Sasa wewe usijifanye tumejam sana.
Sitaki usaidizi. Mimi sitaki usaidizi wako.
Unafaa utulie.
Sitaki usaidizi wako.
Unafaa utulie.
Nataka vitu zangu exact.
Unafaa utulie, tu reason kama watu wakubwa. Unaona?
Niambie.
Sasa si tunaanza kujam, oh, sijui unataka vitu zako nini nini nini.
Lazima ni jamu ukiwa na vitu zangu, lazima ni jamu.
Mimi mwenyewe nimeamua tunafaa tuongee tu reason kama watu wakubwa, sawa?
Sasa unataka kuongea nini bro? Na hii time yote tumekuwa hapa, tumekuambia.
Bro, tumekuwa tukireason kama watoto.
Yeah, si ebu sasa hakuna time bro. Unajua Moraa anataka vitu zake na unaona tu kabisa hakuna time.
Tuna time ya kuwaste hapa.
Eh? So ile kitu tumekuja hapa upeane hizo vitu tumalizane tu. Unajua tutaki ku eh?
Unajua last time tukipatana, Moraa aliniambia anataka vitu zake. Lakini sasa unajua sijui the list of vitu zenye anataka, unaona?
Na si aliongea bro, kwani
Hujui vitu zangu,
Of course alisema
unatupima aje?
hujui the list of vitu zangu.
sijui oh shamba, sijui nini nini.
Okay, zote, zote.
Unaona?
Zote.
Biashara. Lakini sasa ukiangalia hizi vitu, biashara ni mimi nimeanzisha.
Sawa, zote.
Shamba ni mimi nimenunua.
Kwa pesa ya nani?
Kwa pesa ya nani wewe? Kwa pesa ya nani?
Sasa hapo hivyo kuna penye hatukuwa tumeelewana. So it's either aniambie anataka shamba, na kama anataka shamba, na kama anataka shamba,
Okay. Kila kitu yangu yenye uko nayo nataka. Kila kitu. Si shamba peke yake, kila kitu yangu nataka.
si unajua hadi wewe value ya shamba inaenda ikiappreciate. Si ni hivyo? So hiyo shamba nimenunua imekaa kaa miaka mbili. Hiyo pesa yenye alikuwa amenipea mimi, hiyo shamba ni yangu.
Hey.
Title deed jina ni yangu.
Sawa. Mimi sitaki faida, sitaki faida. Nataka my exact things.
So it's mimi nimekuja tunaongea na yeye. Sasa kama unajua alikuwa amesema oh story na shamba, story na biashara. But sasa ukiangalia hizi vitu biashara ziko on my names, unaona? So it's either mimi nimekuja hapa hivi aniambie kama ni pesa lazima aniambie anataka pesa. Na hii pesa anataka pesa inatoshana aje, he?
Unaona?
Sasa bro, unajua
Hujui pesa zangu wewe zenye nilikupea?
kwani hujui si huenda amekuwa akitumia pesa lakini.
Mimi hata kama amekuwa akinitumia, mimi si eti ninafaa kuanza ku keep record, unaona? Eti sasa amenitumia 5 bob na keep record, amenitumia 1000 naandika record, hiyo haiwezekani. Eh.
Okay, kama hiyo si kazi yako kuweka record, unajua yako na record.
Sasa maybe yeye sasa si ndio hiyo. Sasa yeye anafaa tuambie aje, mimi nilikuwa nimekutumia kama ni 20K na hizo ndio pesa zenye nataka, na hizo ndio pesa zenye nataka, unaona?
Na si unataka uambiwe mara ngapi bro? Si last time tumekuwa hapa akasema kile kitu.
Alisema niko na vitu zake.
Nikakwambia kila kitu yenye unanirudishia.
Alisema niko na vitu zake. But hakusema the specific vitu zenye niko nazo zake, unaona?
Si alisema amekuwa akikutumia pesa mkaelewana.
Amekuwa akinitumia pesa. Alikuwa anataka nimrudishie vitu zake. Hakuwa anasema anataka nimrudishie pesa zake, unaona? Na ukiangalia hakuna shamba yenye alinunua akanipea. Yeye alikuwa ananipea pesa.
Okay.
Sasa
Sasa
Mi sitaki shamba
unajua
mimi hivyo sasa, si unaona sasa ameanza.
whatever, sitaki maprofit zako. Mi nataka kitu yenye nimeikupea na sitaki profit juu.
Exact. Sasa si unaona? Sasa kama unataka pesa, sasa kama unataka pesa, unataka pesa ngapi?
Profit ni zako. Pesa zangu zilikusaidia ukaanzisha hizo maprofit.
na si bro, unajua Benja, si wewe ni ndugu yangu hapa. Si hatutaki tu ati tena tuite daktari tuanze kusumbuana ati mbona huyu ndo nakwambia, okay, ndo nisikize kwanza, ndo nakwambia si ile pesa morali kutumia kiasi fulani.
Sasa mnaita daktari akuje kufanya nini? Daktari atakuja kufanya nini?
Unajua si kununua shamba, wewe ndo uliamua ukaenda ukanunua
Mimi ndio niliamua nikaenda nikanunua
Si unajua pesa
so kama uko
shamba na sijakataa.
zenye ulibuy nazo shamba?
Na sijakataa.
Si unazijua, si unazijua.
Najua mimi ndio nilienda nikanunua shamba.
Hizo pesa sasa nipe back.
Mimi ndio nilienda nikanunua shamba.
Eh, si unajua hizo pesa basi.
Sawa.
Mbona unauliza pesa ni ngapi?
Sasa wewe unafaa useme pesa nilikuwa nimekutumia ni hizi. Na hizi ndio pesa zenye nataka unirudishie back. Sawa?
Benja.
Eh. Hizo ndio vitu unafaa useme.
Benja, hebu kuwa serious na vitu zangu.
Unataka nikupea pesa ngapi?
Pesa yenye ulibuy nao shamba ni ngapi? Unaniuliza we mjinga pesa ngapi?
Na usianze heshima.
Si wewe ndio unajua nataka vitu zangu back.
sasa bro naanza kukasirika na uko na
Unanitusi mimi mjinga. Unanitusi mimi mjinga.
Eh,
Mimi
vitu ya wenyewe.
mjinga, mjinga.
ni mjinga. Mimi ni mjinga.
Ewe, utadu, utadu.
Sawa basi. Acha tuone ujinga wangu utafika wapi.
Bro, unajua
Nataka vitu zangu.
Tutaona mimi na wewe nani mjinga.
si tumekuja hapa utupee vitu ya moraa bro.
Anaanza kunitusi msichana mdogo kama huyu anaanza
Si
Ni
kunitusi mimi.
kukutusi.
nini umekataa kunipea vitu zangu?
Mimi mjinga. Mimi mjinga.
Eh, mjinga tena.
Sasa umekuwa ukitumia mjinga pesa.
Unajua fanya hivi.
Sasa ndio umegundua mimi ni mjinga na venye ulikuwa unanitumia pesa zako.
Okay.
Sasa unataka kunipea vitu zangu back.
Wewe mwenyewe hata ungejiwekea pesa unataka nikuwekea pesa.
Si uliamua ku move on, nipe vitu zangu wewe, mimi na mimi nijikate niende.
Kama ni pesa nitakurudishia, si eti sina pesa.
Si unipe nini
Nitakurudishia pesa.
Na si upeane,
unakalisha wewe?
Hata naweza taka nikuongezee zingine juu.
mbona tunasumbuana?
Mi sitaki.
Hata nitakuongezea zingine juu.
Sitaki uniongeze, sitaki profit zako.
Sasa wewe unafaa utulie.
Atulie mbona?
Nitakupanga.
Watu kama wewe wanafaa kusaidiwa hadi.
Unafaa utulie, nikupange tu mdogo mdogo.
Mbona atulie bro?
Ukinipeleka na pressure hivi kama gari ya miraa, hizo haziwezekani.
Mbona nitulie na ni pesa zangu na ni vitu zangu, mbona nitulie?
Ni vitu zako but lazima utulie, unaona?
Si unipe basi niende.
Mimi sikuwa nakuitisha na haraka hivyo venye unataka kuniitisha, hata kama ulikuwa unanipea.
Watu kaa nyinyi hamfai kuexist hadi.
Si wewe unajua shida ni venye huwezi niua.
Wacha tufanye hivi bro.
Wewe huna uwezo wa mimi kuishi ama kukufa.
Benja. Benja, si unajua?
Sina uwezo yes, lakini ulipewa 2 days. Mbona umekalisha? Leo ni siku ya pili unafaa kurudisha hizo pesa.
2 days, 2 days.
Alafu
Kumbuka niliwaita jana. Si niliwaita jana. So kuja mniambie unataka nini specific before the 2 days, hizo 2 days zifike.
Unajua bro, sikiza.
Benja.
Hebu mrango ngoja kidogo. Benja, unajua last time tumekuopa na daktari vizuri. Unajua sasa wewe bro wangu hapa kuna vile sikuelewi, si unataka tusumbuane sana, si ndio?
Kweli sijakataa, tumekuwa na daktari. Mimi sijakataa, tumekuwa na daktari last time, si ndio? Eh, si eti niliogopa ama nini. Unajua to some point venye ni realize mnaniwestia time mingi.
Yenyewe binadamu.
Sasa mimi nimeamua acha nimpe pesa at least hata muachane na mimi ni
In short uko na vitu zangu ama una? In short
Okay.
proceed na vitu. Unajua sasa hii nimepoteza pesa mingi nyinyi
Uko na
uko nazo ama una?
kuniita hapa hivi ku waste time na nyinyi kuongeongea.
Pesa mingi hadi si zako, ni hizo zangu.
Pesa niko nazo. Pesa niko nazo. Mimi naweza nitakulipa. Pesa niko nazo.
na si umulipi hapa tumalizane. Si hakuna kitu tumekuja
Nilipe, nilipe niende.
Nataka mention pesa zenye anataka mimi tena nimtolee.
hapa kufanya.
Unataka pesa ngapi?
Bro, unajua si wacha nikwambie hivi. Hatutaki kuchukuana sana. Wewe ni ndugu yangu tu. Na usione nacheka, uone kama nafurahishwa na kitu unafanya.
Sasa unajua kitu unafaa ujue, kitu unafaa ujue, wewe kitu unafikiria tu kitu yenye ina ring kwa akili yako ni daktari. Kila wakati daktari, daktari. Wewe unaona tu sasa daktari atakuja aenda banki yangu atoe pesa.
Si ndio naweza saidia kusema ukweli na watu kama nyinyi.
Daktari atakuja aende banki atoe pesa.
Okay.
Haizi enda banki atoe pesa zangu.
Unaongea mbaya bro, si ndio?
Yeah? Daktari haizi enda uze shamba akuja aletee huyu.
In short umekuja na nini?
Hiyo ndio kitu unafaa ujue.
Unajua
Okay, umekuja na nini?
Oh,
umeleta nini kwanza?
Uliambiwa ulete 2 days sasa.
wewe utulie.
Umekuja na
Wewe hata niko na 50 Gs hapa hivi nitakupea.
50 what?
Niko na 50 Gs.
Hiyo ni ya credit ama ni ya nini?
Hizo ndakupea kama lunch.
Ya credit ama ni ya nini?
Hizo ni kama nilikwambia ndakupea pesa zako hadi nikuongezee zingine juu. So hizo 50 Gs sana nakupea kama lunch.
Sitaki nusu nusu. Sitaki nusu.
Unamuongezea aje na si anasema anahitaji kitu yenye ni yake, si hataki
Anataka vitu zake.
Unaona?
kitu ingine?
Hizo vitu zenye ni zake ndio nataka.
Sitaki usaidizi wako. Sitaki your profit.
Unaona sasa hivi sasa juu amesema anataka pesa. Nitaenda mimi nifikirie chini, nione hizo pesa kama anampea, na akitaka kama ni shamba nitaona.
Unafikiria vitu zangu ati ufikirie.
Unajua shida ni hatuna muda wa wewe kufikiria unataka kumpea nini.
Hiyo hata leo peke yake inatosha.
Unanishika? Mpaka saa ngapi?
Hiyo leo peke yake hata 1 hour hivi niende niangalie my documents, nione venye vitu ziko.
Nataka zote. Sitaki nusu nusu. Hiyo 50G yako whatever, rudisha.
Hiyo ndakupea, hiyo ndakupea.
Unipe, sitaki vitu nusu mimi.
Hizo 50 Gs ndakupea. Niko nazo, nimekuja huko nazo.
Ona, nataka zote at once.
Sasa umeleta 50K hapa, Moraa alikuambia uko na 50K yake.
Niko na 50 Gs ziko kwa gari yangu.
50K ni nini sasa?
Ziko kwa gari yangu huko, ndakupea hiyo.
50K ni nini kwa pesa zote zenye uko nazo zangu?
Hiyo nimesema naleta kama lunch.
Sikia.
Lunch. Nani amekwambia sina lunch?
Nakupea kama lunch.
Nani amekwambia uko na madharau? Nani amekwambia sina lunch? Hiyo chukulia bibi yako hadi staki. So nataka zote.
Mbona umeleta vitu nusu na daktari alikuonya akakwambia ulete kila kitu?
50 Gs hizi ni zenye nampea kama like ile kama lunch.
Okay, fanya hivi, enda uziongeze, enda uongeze, enda uongeze unipe zote.
Inaweza hata akitaka anaweza spend na nyinyi. Anaweza spend na nyinyi. Hizo zingine you can give me like 2 hours.
Uko na madharau wewe,
Mbona 2 hours ya nini na
Kama anasema anataka,
sawa.
umepewa siku 2?
kama anataka anaweza, kama amesema anataka cash. 2 hours niende bank nimtolee pesa zake nimletee.
Hiyo pesa inahitajika hapa na kila kitu inahitajika.
Zote. Na ni leo. Na ni leo leo.
Sio tunaniharakisha. Mimi mwenyewe ndio
Lazima nikuharakishe na vitu zangu.
mimi ndio nimespecify time yenye nataka, sawa?
Uko sawa kweli?
Sasa si tuanze kuniambia ati leo leo nimesema 2 hours na lazima utulie 2 hours nikuletee.
Uko sawa? Situlii nazitaka. Hata uoni haya.
Sasa bro, wacha nikuulize ndugu yangu Benja.
Hizo.
Umepewa siku 2. Na saa hii hapo unaendelea kutaja 2 hours.
Na bado anataka kufikiria.
2 hours ya nini na umesema umekuja na 50?
Hours za nini?
Ulikuwa unajua vizuri uko na
Hizo 50 Gs ni zenye ziko kwa gari, si ati nimeleta. Ni venye nimeamua hizo zenye ziko kwa gari. For the meantime mkiningojea for the 2 hours, mkunywange chai.
Hivyo acha
Bro, madhara ndogo ndogo. Unajua sasa inabidi unajua tulete
Madharau.
acha madharau wewe.
daktari hapa, unajua utatii ndugu yangu.
Sasa utaleta daktari akuje kufanya nini?
Aya, ati daktari akuja kufanya nini?
Utaleta daktari anakuja kufanya nini huko? Daktari anakuja kufanya nini? Huyu nimemwambia hata nataka, sitaki arudi Gulf, naweza mpea kazi kwa business zangu.
Sasa fanya hivi ndugu yangu.
Hebu sitaki uongee mingi, unaongea mingi.
Ndamrudishia pesa zake, alafu naweza kupea kazi.
Panga mingi ni za nini wewe?
Usirudi Gulf, naweza kutafutia kazi hapa.
Sitaki kazi. Like mbona unaongea machi hivyo?
Mbona uende Gulf huko? Tena unaenda unapoteza, unaenda kutafuta pesa na unatutumia zote.
Mbona unaongea mingi? Nataka vitu. Ebu kwanza zirudishe ndo uanze ku
Fanya aje, nitakutafutia kazi. Nitakutafutia kazi.
Sitaki unatafuta kazi kama umeshindwa kurudisha vitu zangu back.
Utamtafutia kazi aje? Na yeye ndiye amefanya hapo penye uko hapo.
Hizo pesa unajua sahii hana kitu. Ndio maana nataka nimrudishie to zake.
Amekuambia hana kitu.
Wewe unaona ako nayo?
Nimekwambia sina kitu.
Wewe unaona ako nayo?
Fanya hivi ndugu yangu. Fanya hivi, tusipoteze muda sana kwa kitu yenye tuliongea kitambo tukamaliza. Daktari akupea siku 2 ulete vitu ya Moraa.
Na bado nataka hours.
Lakini sasa umekuja, unajua ni kama umekuja kuchokoza sijui nini.
Uko sawa? Unataka hours tena?
Unajua mimi kukupea kazi hiyo ni offer.
Okay, sitaki kazi.
Nimekupatia 50 Gs hapo hivyo, hiyo ni offer.
Nimekuambia the more you move on, siko interested na wewe. So I want my things back.
Mimi si ati nataka ukuwe na mimi, si ati nataka ukuwe na mimi.
Mi niende nitafute mtu mwenye ananipenda.
Ni venye nataka, ni venye at some point nakuoneanga huruma.
Huruma ya nini?
So hata hizi pesa nikikurudishia,
Huruma ya okay, niko na pesa zangu. So hizo ni zenye za staki staki move on na huyo mtu wako mkinini.
hizi pesa nikikurudishia itakuwa out of mercy, unaona? Itakuwa out of mercy, si ati ni juu mmeni pressure, ni out of mercy again at the same time ile kusave time yangu juu umeshinda mkini.
Masi kwangu ni venye sitaki kusaidia mtu kaa wewe.
Sasa unapewa kitu alafu unaanza kusema upeane out of mercy.
Masi
Kitu umepewa na mtu anaitisha kitu yake back.
umepewa
Unajua si ati nilikuwa maskini sana akinipea hizo pesa. Ni zenye alikuwa ananipea kama husband, unaona? Alafu nikakuja nikarealize huyu si mtu mwenye tunaweza fanya nini?
kama husband kuwa na bibi mwingine.
Tunaweza, hatuwezi make kitu ya maana.
So unajua sisi hatuko hapa story ingine, tulishaongea story mingi mara siku mingi tukamaliza.
In short, in short, in short, nataka
Ile kitu imetuleta
Nilishaongea but sasa wewe
vitu
hapa ni
kitu yenye
zangu back.
tunataka hizo vitu bro.
tulishaongea but sasa wewe sahi kwa sahi kitu yenye iko pesa zake nitamrudishia.
Saa ngapi?
Eh, na ni leo, na ni leo, na ni
Leo saa hii hatuna wakati wa kupoteza.
Mbona mnashinda mkisumbua?
saa hii.
Mbona mnashinda mnanisumbua bana?
Una lazima usumbuliwe.
Nimesema give me 2 hours nimpatie do zake.
Ni nini unaongea mob wewe na uko na vitu zangu?
Nimesema you give me 2 hours. Nimesema you give me 2 hours. Nini hauelewi 2 hours ni nini?
2 hours za nini tena? Ulipewa 2 days, umekuwa kidu?
Unataka nibadilishe hizi nguo zangu zikuwe pesa?
Umekuwa kidu?
Ama kuna banki huku niende nitoe?
Hizo pesa ulichukua wapi wewe?
Lazima nifike bank nitoe do, sawa? Pesa ziko, nimesema.
Bank. Hizo 2 days haziko enough for you to go.
Hiyo banki yako?
Hauko umespecify unataka nini?
Na si alikuwa amesema bro. Kwani unatupima unatuona aje lakini?
Alikuwa amesema anataka Alikuwa amesema anataka vitu zake.
Pesa.
Sasa vitu ni pesa. Vitu ni vitu zenye zingine zenye nilikuwa nimenunua.
Sasa unataka kujifanya, unataka kujifanya.
Anataka nimpatie biashara, anataka nimpatie shamba, anataka nini? Sasa saa hizi ni amesema anataka pesa.
Benja. Benja.
Lakini for the meantime naweza kufanya nini?
We, hizo pesa zilikufanya
Ukiweza taka, kama huwezi mind, naweza enda nikuonyeshe shamba yenye nilinunua, biashara yangu unaweza fika huko.
ona, sahi sina hiyo time. Sahi sina hiyo time.
Alafu pia si nimesema naweza kupea job.
Ona, sina hiyo time wewe.
Yeah.
Sasa bro, unajua tu tunasumbuana sana. Mi sitaki tuanze kusema mambo mingi.
Hakuna kusumbuana. Wewe umeona,
Tulishaongea tukamaliza.
Wewe nani anafaa kupea mwingine job?
Hmm?
Mi na wewe.
Hmm.
niko even willing kumpea job, unaona?
Ona, mi ndo naweza kupea job, si wewe unipe job.
Very willing nimpatie job. Wewe sasa unanipea job wapi?
Wacha tufanye hivi.
Unanipea vitu zangu nienda ama unataka nini wewe? Unanipea ama unataka nini?
Wewe leo nakupatia pesa zako na hata nikudrop kama unataka.
Hebu nipe na ni sahi.
Hizo vitu wanataka saa hii, si ati tu hawasi ya nini.
Nipe na ni sahi.
Kwani saa hii unataka nibadilishe hizi nguo zangu zikuwe pesa?
Na mbona ulikuja ukatuita hapa?
Nipe vitu zangu wewe.
Wewe usinishike.
Nipe vitu za nipe na usinipoint hivyo.
Usinishike. Usinishike.
Peana hizi vitu za
Nataka vitu zangu.
Unajaribu kunishika wewe?
wenyewe bro.
Nataka vitu
Wewe
Hatuwezi kaa hapa, hatuwezi shinda hapa.
zangu. Acha kunipoint wewe.
acha kunishika wewe. Tuzoeane.
Fanya hivi.
Hebu nipe vitu
Imefika
Okay.
zangu wewe.
mazoeani hadi ya kushikana wewe.
Okay, wacha tufanye hivi. Daktari kitu atasaidia sana. Ngoja guys, in the meantime, wacha nitafute daktari atasaidia issue. Moraa wewe tulia tu utasaidika.